Bei ya mafuta nchini imeendelea kupanda huku wananchi wengi wakilalamikia hali ngumu ya maisha. Kufikia tarehe 16 mwezi wa tano mwaka huu, bei ya petroli imefika shilingi 206, dizeli shilingi 203, huku mafuta taa yakiuzwa kwa shilingi 152. Hapo tarehe 16 mwezi wa tano mwaka 2025, petroli ilikuwa shilingi 196, dizeli shilingi 184 na mafuta taa yakiuzwa shilingi 149. Rais William Ruto akiwa harakati za kuwania urais mwaka 2021 na mwaka wa 2022 alikuwa mstari wa mbele kumkosoa rais wa zamani Uhuru Kenyatta kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta na gharama ya maisha nchini.
Respect my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia.
Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini?
Kwa sasa wapinzani wa serikali wanaendelea kumshambulia kisiasa Rais William Ruto wakimtaka kupunguza bei ya mafuta. Rais naye ameendelea kueleza kuwa ongezeko hilo limetokana na kupanda kwa VAT. Wapinzani hao wameonya kuwa iwapo serikali haitachukua hatua, maandamano yataendelea hata wiki ijayo.
Ruto, shukisha hiyo bei ama William Ruto shukisha bei ama. Jana wamepandisha bei ya mafuta. Walituambia vita kule nje haviwezi pandisha bei ya mafuta hapa Kenya. Nini kilibadilika kutoka wakati Uhuru alikuwa rais na wakati Ruto ako rais?
Mtajitokeza, tufunge barabara, tusimamishe kila kitu mpaka Kasongo apunguze bei ya mafuta. Wewe Kasongo umetubeba ufala.
Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business. Fanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana.
Aidha, baadhi ya viongozi wa upinzani wanamtaka rais kumwondoa Opiyo Wandayi katika wizara ya nishati wakidai kuwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, Opiyo Wandayi ameendelea kujitetea huku akimtetea Rais William Ruto kuhusu hali ya mafuta nchini.
Let me speak to Mr. President Dr. William Samoei Ruto. Today it's a very important day to us and we are communicating with you directly. Same Raila you stood with, and right now we want to see you firing Opiyo Wandayi kwa sababu yeye ni incompetence. Tumesikia huyo CS one week ago amenunua nyumba pale Karen ya 400 million. We want still the EACC muingililie kati, huyu CS afanyiwe lifestyle audit. Tuangalie ile well venye umetuma goons leo within those 48 hours, kama hautakuwa umeresign itabidi tumeonana na wewe na umeonana na wananchi. Tulikuwa tupeleke petition parliament. Right now we will not take it to parliament. We will take it to your office and you will have to resign. Na hatutatoka hapo kama huja resign. Sababu Opiyo umetuonyesha wewe ni gunu wa kutosha. Na kwa sababu Opiyo umetuonyesha wewe ni gunu wa kutosha. Na kwa sababu Opiyo umetuonyesha mambo ya gunism ndio unajua. Sasa leo ni siku ya kuweka diplomacy kando, tupatane on Thursday kwa street. Kuja na hao goons wako na sisi tukuja na wananchi, wanaume waonane kwa barabara.
Serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta.
Kwa upande mwingine, vijana wa kizazi cha Gen Z wameonyesha kuwa tayari kuungana na wapinzani wakati maandamano yatakapoanza kutokana na hali ngumu ya maisha. Sasa macho yote yamemwelekea Rais William Ruto kuona iwapo atapunguza bei ya mafuta au la, huku wananchi wakilalamikia nauli ya usafiri iliyozidi kuwa juu na madereva wakikosa wasafiri. Duncan Bolo, Top Max TV, kaunti ya Nairobi.
As his name is being mudslided in the mistake of others. We cannot allow or sit back as his name is being mudslided in the mistake of others.